Mtazamaji wa Supa TV, ni siku nyingine tena na sehemu ambayo unapata taarifa mbalimbali za masuala yote yanayohusu klabu yako Yanga. Ni dakika 90 zimetamatika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa na Yanga kuondoka na pointi 3 muhimu, magoli mawili yaliyofungwa na Fiston Kalala Mayele. Niko hapa na dada kwanza kuzungumza furaha yake. Mambo vipi?
Poa.
Umejisikiaje kwanza kuondoka na ushindi?
I'm so happy, I'm very happy. Nimefurahi sana mimi kama shabiki lina Yanga hapa unaniona nimefurahi. Nimefurahi sana leo maana Mbeya City walijisifia sana. Kwa hiyo na sisi tumewaonyesha. Afu walisema hivi watu wanalalamika kwa nini Mayele, kwa nini Mayele? Yani bora wafungwe na mtu mwingine lakini sio Mayele. Ndo wanachoumia kwa sasa. Tuna furaha, unbeaten imeendelea lakini bado magoli 10. Magoli 10 ya Mayele. Kwa kweli Mayele akajengewe sanamu pale wapi? Pale Posta ajengewe sanamu yake kwamba ametufanyia kitu cha ajabu. Na sisi kama klabu yani tunafurahi. Yani hakuna ambaye afurahi kwa kweli leo. Yani mimi nafurahi. Afu yani let me give you a caution. Mnamuona yule DGR. Yani mtakuja kushangaa goli lilifungwa na nani? Kumbe ni DGR, maana sio kwa mashuti yale. Yani anapiga shuti linaenda mpaka kwenye goli jingine. Unategemea nini? What do you expect? Yani lazima tu, yani kwa kweli Yanga inavyotupa raha. Yani kwa kweli inabidi yani tufanye sijui nini kitu ambacho kitakuja kufanya kuweka historia. Hizi unbeaten ziendelee, yani zizidi, maana hapa tunasema ni over unbeaten na magoli yakiwemo sasa. Inakuwa ni over unbeaten dada yangu.
Wengine walitegemea raha hizi ambazo wametetema leo Mayele.
Yani mimi nilitegemea kwa sababu mechi ile ya Kagera Sugar tulicheza kwenye maji, leo tulitegemea hiyo hiyo maji tuichezee. Kwa hiyo yani umeona, yani sisi tushazoea iwe mvua iwe yani hapana, unajua tukisema kwa Kiswahili tunaidogodesha. When sunshine, whenever it is sunshine, whenever it is snow, whenever it is raining, we are going to win. We are winning na makombe yote tutayachukua.
Umeonaje performance ya Tuisila Kisinda leo?
Ameperform, siwezi kusema kwamba hajaperform. Amecheza, amejitahidi. Kwanza ile mechi ya Dodoma Jiji, si unamwona alitoa assist, akatoa assist, Mayele akafanya nini? Akafunga goli. Kwa hiyo nampongeza Kisinda, ana improve, yani anafanya vizuri. Siwezi kusema Kisinda sijui ana perform, anafanya vizuri sana.
Lakini lile goli alilofunga Tuisila ni kama amenyimwa, kwa tuseme Kayoko alikuwa hajaona.
Lomalisa dada alilofunga amenyimwa, mimi naona amenyimwa kwa kweli. Mimi labda macho yangu, najua watu tunaonaga makengeza labda wengine, lakini mimi nilivyoona kwa macho yangu, mimi sijui macho ya wengine, mimi nilikuwa naona ni kama goli, sio kama nilikuwa naona ni goli kwa macho yangu, lakini ni goli kabisa.
Ni goli kabisa. Pengine labda mwamuzi ni naye binadamu.
Sijui ni nani huyo mwamuzi, basi labda ameona, yani watu watunagi, yani unajua macho haya yanatofautiana, unaweza ukaona mbili kumbe ni moja. Mimi nimeona labda ni goli, labda yeye hajaona kama ni goli lile.
Sasa waambie wana Mbeya City ambao walikuwa kipindi kabla ya mechi walikuwa wanazungumza mengi, sasa hivi ndo kama hivyo wameondoka na pointi 3 muhimu.
Nawaambia this is Young African. Hakuna timu nyingine inayoweza kuiandamine Young African. Young African to the level which it has reached, no any team can undermine it. Yani hiyo waiweka kwenye nini notebook zao waandike, hakuna timu ambayo inaweza kuiandamine Young Africans. Tutaendelea kuchukua ubingwa, makombe tuyategemea hivyo. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu, uongozi wote tunazidi kuushukuru kwa hilo.
Neno moja kwa Supa TV.
Supa TV naipenda kwa sababu ni TV ya mashabiki, najua mashabiki tunaongea nini hivyo, naipenda sana sana tena sana.
Haya, mtazamaji wa Supa TV, huyo ndo shabiki ambaye amezungumzia kuhusiana na ushindi ambao wamepata leo Yanga. Lakini niko na shabiki mwingine hapa. Habari yako?
Habari yangu mzuri, namshukuru Mungu, sijambo.
Unaitwa nani, unatokea tawi gani?
Naitwa Ali Musa, natokea Tandika kwa Chachacha. Ndio.
Mchezo umeuonaje dakika 90 zote?
Mchezo ni mzuri, mchezo wa kuvutia, vijana wamepambana, wametufanyia vile tunavyotaka, kwa sababu tumeambiwa Mbeya City kwamba leo mmekuja kucheza na wakubwa na tumeonyesha wakubwa wetu, tumewapiga mbili. Sio sisi wale ambao tunacheza nao, sisi ni watu wengine na level nyingine. Tumeonyesha Mbeya na tumewapiga goli mbili, japokuwa wao wamekuja wenyewe na refari wao, ile magoli ni ya kwetu sisi Yanga.
Unazungumziaje lile goli ambalo limekataliwa na kocha?
Ndio maana nikasema kwamba wao wamekuja wenyewe na refari wao, kwa sababu ile ni goli zaidi shahidi. Kwa nini kaja kati kaita kati, mwisho wa siku anakwambia offside. Kwa hiyo tunasema kwamba wamekuja wenyewe, Kwa pesa zao wenyewe, lakini tumekuja kuwaonesha mpira, ndio tumeonesha mpira, tumewafunga goli mbili. Mayele katetemeka vizuri kabisa.
Pengine ulitegemea ile staili ya Mayele alikuwa anacheza ya Mbeya City.
Ile seli ile tena tumefurahi wana Yanga, na endelee na ataendelea. Tumemwambia ni salamu, baba mwenye nyumba karudi, leo goli zake na goli zake 10.
Unamzungumziaje Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na performance yake ambayo ameonyesha leo?
Yule Joyce Lomalisa Mutambala yule ni beki wa mpira, beki wa mpira. Shughuli kaionyesha leo. Na hizo ni salamu, na bado wengine wanakuja wote mbele waje na akili timamu kwamba sisi watu wakubwa tumekuja kuwashika na tutaendelea kuwashika na tutaendelea kuwakanda.
Mambo vipi?
Mambo kama kawaida, kwa majina naitwa CP Yanga au mtoto wa Jangwani au mshabiki mpenda amani.
Unaitwa nani? Umeridhika na hii na haya magoli ambayo Yanga amefunga leo?
Ya, mimi nimeridhika kabisa. Kwanza mfungaji wetu Fiston Mayele amefikisha magoli 10, nampa hongera zake na timu bado inapambana. Kwa kweli nashukuru sana uongozi wa Yanga.
Msimamo wa ligi kuu namba 1, unajisikiaje wewe kama shabiki?
Kwa kweli najisikia furaha na msimu huu lazima tubebe. Mpaka sasa hivi Yanga tuna pointi 32, tumecheza michezo 12, tumefungwa magoli 6. Kwa hiyo sasa hivi sisi Yanga kama Yanga tumeshikilia usukani, sisi ndo dereva, sisi ndo dereva wa basi, hamna mtu yoyote anayetushusha pale kileleni. Lazima tubebe ubingwa, na sio ubingwa tu wa ligi kuu. Lazima tutabeba FA na ubingwa wa ligi kuu pia tutabeba. Makombe yetu yote tutabeba yote.
Yes, ongea neno moja kwa watu wanaokutazama sasa hivi kupitia Supa TV. Furaha yako ipoje na waambie nini?
Ya, mimi natoa tu ujumbe kwa washabiki wote wa Yanga wanaokaa nyumbani, utaachaje kuja kushabikia Yanga yako wakati inafanya vizuri? Utaachaje kuja uwanjani umerogwa? Njoo uwanjani usapoti timu yako. Timu ya Yanga sasa hivi ni juu juu, tupo mbinguni zaidi.
Nashukuru sana.
Pamoja sana.
Mtazamaji wa Supa TV, hilo ndo vibe la wanachama bwana, wananchi wenyewe wa Yanga wamezungumzia kuhusiana na furaha ambayo wameipata leo na wanakwambia kwamba Fiston ataendelea kutetema mpaka mwisho wa dunia. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Supa TV.